Moja kwa moja tunaanza kutoa heshima za mwisho. Meza kundi ambayo itaanza ikiongozwa na mheshimiwa mgeni rasmi. Nilikuwa naomba nisisitize, picha kupiga mwili wa marehemu hairuhusiwi. Tazunguka, maelekezo yatatoka hapo
Na tukimaliza kuzunguka ni wasaa mzuri wa kuelekea makaburini moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Simfo, wakati wao naaga, karibu tuimbie na wale wengine wajiandae.
Kuna wale ambao wanaweka simu kwenye mifuko ya shati, simu mifuko ya shati wakiwa wameweka wameitegesha, naomba usikamatwe tafadhali, kwa sababu itakukuta.
Karibu Simfo. Tegemeana Bwana we nanyi, awe pia nanyi. Usiku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko, eti Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo kaimba, wao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti mmoja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla ya sadaka haijatolewa. E Mungu, ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nitampenda nitaoa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu, sijawahi ona upendo kama huu. Upendo, upendo haupo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, wathibitika wakati wa shida, wathibitika wakati wa shida. Bwana awe nanyi katika kipindi cha kigumu. Mungu ailaze roho ya marehemu Fredi. Na daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huu. Ila upendo una kipimo chake, wakati wa shida na raha, na wakati wa magonjwa, wakati ambao waona tabia kasoro na mapungufu, wanaridhika na upendo huu. Asajipime kama kweli wewe una upendo, utampenda bure au ulimsengenya alipokwambia achana na mwanangu hakufai tena, wewe ulijibu umempenda utamoa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu, sijawahi ona upendo kama huu. Upendo, upendo, upendo haupo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, wathibitika wakati wa shida, wathibitika, thibitika wakati wa shida.